Habari za uzima?
Salama kabisa.
Familia iko vizuri?
Iko vizuri.
Bwana, hongera sana kwa kukaa kwenye industry ya kupiga picha kwa muda mrefu sana.
Asante sana. Sawa sawa.
Hivi unakumbuka kwanza ilikuwaje kwaje ukaingia kwenye hii tasnia ya kupiga picha?
Nakumbuka wakati nipo nyumbani kuna shemeji yangu alikuwa vehicle inspector hapa Kahama.
Ndio.
Akawa amehamishiwa hapa Kahama. Sasa baada ya kuhamishiwa Kahama alikuwa na kamera zile zile kama wizen hivi. Sasa aliponipa nikapiga picha, nilipiga picha kwa nje ikatoka, lakini kwa ndani ikaharibika.
Ikaharibika.
Ikawa haina uwezo. Sasa kumbe nikawa nimeshaipenda ile kazi. Kipindi kile nina uwezo wa kufanya chochote.
Ndio.
Nikaamua kununua kamera.
Okay.
Nikaenda Dar es Salaam kutafuta kamera, kamera nikapata.
Zilikuwa ni zile kamera za mkanda ama zile za maana kuna zile kamera ambazo tunaambiwa miaka ya nyuma, mimi sijazikuta. Ukipigwa picha inatoka pale pale, ama ilikuwa ni hizi za mkanda hizi?
Hapana, mimi nilikuwa zile za mkanda.
Zile za mkanda. Okay.
Zile za kutoka pale pale nilikuta zimeshanipita kidogo.
Ah, kwa hiyo ulikuta hizi ambazo zimeanza ku advance sasa.
Sawa sawa.
Okay. Ah, see. Mambo ni mengi sana. Kwenye maisha yako ya kupiga picha, mzee wetu mzee Manyero, ukiwa unatokea unaweka kumbukumbu yako sawa, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kutumia ile teknolojia ya zamani?
Ugumu wake ulikuwa namna ya kusafisha. Kwanza mitambo ilikuwa iko Nairobi. Ukipiga picha mtu unamwambia baada ya wiki mbili ndo apate.
Okay.
Unasubiri, unakusanya mpaka kazi ziwe nyingi ndo unasafirisha, unaenda kuosha ndo unakuja kuwapatia.
Oh, kwa hiyo kumbe zilikuwa zinasafirishwa zile.
Tulikuwa tunasafirisha.
Tuchelewa.
Maana ilikuwa changamoto sana. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa. Baadaye zilianza kuja, zikaanza Dar es Salaam, baadaye zikafika mpaka Mwanza.
Mashine hizo.
Mashine hizo.
Sawa.
Okay. Hali ilikuwaje kwa kipindi kile kusafirisha mkanda kupeleka Kenya, Nairobi, sio? Kwa ajili ya kwenda kusafisha na kurejesha nyumbani Tanzania hapa ulikuwa unatumia wiki 2, si ndio?
Ndio. Ndio.
Uaminifu ulikuwa ni mkubwa sana kwa wapiga picha bila shaka.
Sawa sawa.
Lakini mapokeo ya jamii ilikuwaje? Kwa sababu kuna wakati hizi kamera za mkanda hizi ukipiga picha ikiondoka ikirudi imeungua. Kuna wakati mwingine teknolojia sijajua nini kilikuwa kinatokea, lakini mara nyingi ukipiga picha ukipiga tu vibaya kama sio mtaalamu inakuja inaungua.
Sawa sawa.
Ni kwa kiasi gani ulikuwa unapata mzigo mkubwa kwa watu ambao ulikuwa ukiwahudumia juu ya malalamiko, pengine zimechelewa ama inakuja picha haina ubora ule ambao unatakiwa?
Ile inategemea na aina kamera anayotumia. Kama kamera ni nzuri, mara nyingi picha utapata ni nzuri tu. Kuhusu swala la uunguaji wa filamu ni ile kwamba inaweza ikawa imekosewa kutoka kiwandani. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa kama sekondari, nilipiga karibu wanafunzi wote, nilikuwa nime advance kidogo, kila mtu akiniona napiga picha. Lakini ule mkanda wa kwenye vyeti uliungua kwa sababu ile kamera ilichemka, ndio ikaungua. Sasa mkanda ukawa umeungua wote.
Okay. Oh. Sawa. Na mlikuwa mnafanya nini mzee wangu kuhakikisha kwamba ama ilikuwa ikishaungua imeungua?
Ikishakuwa imeungua, lakini kuna watu kama mimi vile niko tayari kumrudishia hela yake mtu.
Ulikuwa unarudisha?
Nilikuwa narudisha na niliwahi kuibiwa na nasafirisha. Sasa tumeshaanza kuoshea Mwanza. Nilikuwa na mikanda kama 50 napeleka kwenda kusafisha, kwa sababu nilikuwa kama agent nakusanya napeleka. Sasa bahati mbaya nikaja nikavamiwa, nikapigwa hela zote zikaenda, lakini wateja wangu wote niliwaambia ambaye hana imani na mimi aje achukue hela yake.
Okay.
Nilikuwa nawalipa kidogo kidogo mpaka niliwamaliza, na ikanipelekea tena kurudi nyuma, nikawa kama nimefilisika.
Okay. Hii kazi ya kupiga picha mzee Manyero ni kwa kiasi gani ilikuwa inakupa faida kuendesha maisha yako wewe pamoja na familia yako?
Faida niliyokuwa naipata nilikuwa ni kila nikipata faida naiweka pembeni, nanunua kiwanja, nanunua simenti, naanza kujenga kidogo kidogo.
Okay. Kwa faida ilikuwepo kipindi kile.
Faida ilikuwepo tena nzuri tu, kwa sababu kwanza hawakuwa wengi. Kila unapopita wanataka wapige picha.
Kuongezeka kwao kuliwapa changamoto sana walipoongezeka wapiga picha wengine.
Changamoto ipo. Kwa mfano sasa hivi wameshakuwa ni vita. Ni mapambano kabisa. Mimi nikisimama kwanza, wasichana wa kisasa hawakuelewi, wanakuambia hapana, huwezi kunipiga picha.
Okay.
Kwanza wale wapiga picha wengine sasa Wanakusemea vibaya kwamba huyo amezeeka hawezi kupiga picha nzuri. Wakati uwezo ninao. Hata hivyo mimi mwenyewe nilishakukubali kwamba nimezeeka, lakini nina vijana ambao wamesoma kabisa.
Ah, okay.
Sawa. Lakini sasa hivi tunaona miaka imekwenda tofauti na wakati ule unaanza masuala haya kupiga picha. Lakini unaona kuna mabadiliko yoyote makubwa ambayo yametokea kwenye upande huu wa upigaji picha ukiangalia sasa hivi na ukuaji wa teknolojia? Kuna mabadiliko ambayo unayaona yapo kwa sasa?
Nayaona yapo kwa sababu sasa hivi wateja wanataka umpige picha zile za kutengeneza zile. Uzitume kwenye mtandao. Yaani yuko tayari apate hizo picha hata asipopata zile za kawaida. Ukishamtumia kwenye mtandao analizika kabisa, anajisikia amani.
Okay. Kwa album zimepotea kwa maana hiyo sasa.
Zimepotea kwa kweli.
Okay. Bana sawa. Tufahamu kutoka kwako mzee Manyero kwenye tasnia hii ya kupiga picha. Umeanza kipindi cha analog mpaka sasa hivi umeingia kwenye digitali. Umeshalifahamu na umesema digitali mtu akipiga picha ataka mtumie tu kwenye simu, maisha mengine yanaendelea, hakuna haja ya kusafisha. Kwenye kupiga picha kuna wakati mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA huwa inatoa maagizo mengi sana kwamba kupiga picha lazima tupige picha zenye maadili, tupige picha ambazo zina staha. Ukilinganisha sasa hivi na kipindi cha nyuma, sasa hivi kuna wakati mwingine ukiingia kwenye mitandao mzee wetu unaona kabisa kuna picha ambazo zinapigwa ambazo hazina maadili na wapiga picha wanapiga na wanapata pesa. Kwa kipindi chenu hali ilikuwaje ukilinganisha na sasa hivi? Mlikuwa mko tayari kupiga picha ambazo hazina maadili na kuzisambaza?
Hapana, hatukuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Okay.
Hatukuridhika kabisa kwamba hiyo atakuwa amekeuka, atakuwa sio mwadilifu, itakuwa picha ya kihuni.
Yeah.
Sasa tukatukubaliana nayo kwa kweli.
Mlikuwa mnapata wateja wa aina hiyo pengine, kwa sababu tunaambiwa wakati mwingine wateja wenyewe ndo wao wanakuja na mahitaji yao, kwamba bwana mimi nataka nipige picha hivi, nataka nipige kama ni mdala, ngambia mimi siketi nataka iwe ya huku kabisa ni hivi. Mlikuwa mnakutana nazo zamani ama hii tumekuja nazo kwenye generation ya sasa hivi ya vijana?
Zilikuwepo, lakini tulikuwa tunazipinga kwamba hapana, hiyo sio picha nzuri.
Okay.
Unamshauri mteja kwamba hiyo sio picha nzuri.
Au ndio zio mlikuwa mnatuambia zimeungua. Kumbe picha bana imeungua, kumbe alilazimisha ukampiga tu, unapiga flash ile mwanga tu wenyewe.
Akilazimisha inabidi utumie akili ya kumjibu ili usimkwaze mteja.
Sawa.
Unatumia hata hiyo lugha.
Kwa miaka ile ilikuwa hivyo. Lakini sasa hivi unasema una vijana.
Ndio, ndio.
Lakini hawa vijana ina maana wanazipiga hizi ambazo tunaziona kwenye mitandao?
Sasa hivi nina vijana. Inawezekana kwa sababu si hawezi kukuambia, atajificha. Atafanya, atapiga ila afu huwezi kuiona.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa. Bana, historia ni ndefu sana juu ya matukio haya ya kupiga picha. Kesho ni historia hiyo ya, I mean, ni siku ya kupiga picha duniani, na tuko na mzee Manyero ambaye ni mzee mashuhuri sana hapa Kahama, na ni siku nyingi ameweza kujihusisha na shughuli ya kupiga picha. Amejenga na anaendesha familia kutokana na hii shughuli, na kwa sasa hivi tunaona imeajiri vijana wengi sana. Mzee Manyero ukiona wameingia katika sekta hii ya upigaji wa picha na wanapata fedha, na wamesema sasa hivi soko la ushindani limekuwa kubwa sana. Kwenye mabadiliko ya teknolojia ya upigaji picha yalikuathiri? Wakati tunahama kutoka kwenye ile analog tunatumia mikanda mpaka baadaye tunaingia kwenye digital tunatumia tu kadi, unaenda unasafisha kwenye kompyuta unaweka, mambo yanaenda.
Ndio imeniathiri kwa sababu wateja wamepungua. Wamekuwa wakishambuliwa kwamba huyo anapiga kizamani huyo. Kwa hiyo
Kwani mikanda bado ipo?
ni nadra sana kuipata. Lakini kama bado ipo, ila kuipata naona kama imefutika kwa ujumla.
Okay. Na kutumia teknolojia ya kisasa huko bado una uwezo nayo kutumia hizi teknolojia za kisasa kupiga picha?
Naweza nikapiga, ila bahati mbaya, kumbe ukipiga sana picha jicho lazima liumie. Jicho langu lilifanywa operation, lilikufa. Ndio. Na wengi nawasikia wanalalamika macho. Hayo ukipiga sana picha lazima jicho liharibike.
Okay. Hiyo inatokana na nini? Hapa inabidi tumtafute mtaalamu hapa aweze kutusaidia. Mimi nikajua mimi nikiwa napigwa labda hii flash, mfano tunao kumulika na hii flash kwa ajili ya digital baadaye, nikajua ndio labda inakuathiri. Kumbe hata wewe ambaye unaweka kwenye lens ile.
Ndio. Kwa sababu inakuwa kama wanavyofanya watu wa maabara, wanatumia sana lens na wenyewe nafikiri inaweza ikawa inawazi.
Okay. Sawa. Na moja ya jambo ambalo tumelisikia kuhusu wewe ni kwamba ulikuwepo zamani mpaka sasa hivi bado upo, na teknolojia jinsi ambavyo inabadilika tunaendelea kuiona. Hivi mara ya kwanza unarusha drones, picha za kutumia hivi vijindege huwa vinaruka juu hivi. Tuambie experience yako ilikuwaje? Uzoefu wako ulikuwaje?
Uzoefu wangu kwanza nilishindwa, nilienda Dar es Salaam niliponunua ile kamera. Kuna jamaa mmoja akaniomba nifundishe kwa 300,000. Sasa mimi nikaona hapana. Na bahati mbaya tuseme tu sikuwa na hela, nikarudi nikatafuta ambao ni wataalamu ndio wakanisaidia. Kwa kweli nimerusha kwa hasara kwa mara ya kwanza.
Baada ya kuwa natafuta mtu wa kunirushia. Basi akiichukua anataka ale zaidi, akikwambia naenda kwenye kazi anaenda kuunganisha, anaenda kupiga kazi nyingi zaidi.
Okay.
Alafu yeye anakuambia kazi moja. Kwa hiyo nilikula hasara, baadaye drone ilikufa.
Ilikufa?
Ikabidi ninunue nyingine.
Na ni kweli ulikuwa wa kwanza kuja na drones hapa Kahama?
Ni kweli kabisa.
Watu walikuwa wanakutazamaje wapiga picha wengine ambao pengine ni wageni kwenye tasnia?
Wanakushangaa tu. Wanataka kuangalia angalia, mfano ukitoka kidogo hata mjini tu, licha ya kijijini. Ukishakarusha watu wanajaa kushangaa. Ni kitu gani hicho? Wengine wanatamani kukapiga hata jiwe. Au manati.
Okay. Sawa. Unakumbuka tukio lako la kwanza kabisa ambalo ulipiga picha kwa kutumia drones ilikuwa ni tukio gani? Na ilikuwaje siku hiyo?
Siku hiyo ilikuwa harusi ya mtu. Nilikodiwa tu. Nikampa na mimi kijana wangu akaenda kurusha.
Okay. Sio wewe lakini.
Sio mimi.
Ila una uwezo mpaka sasa hivi wa kurusha.
Nina uwezo wa kurusha.
Kucheza na engo ikiwa angani drones unacheza nazo vizuri.
Nacheza nayo vizuri tu.
Okay.
Kwa sababu ninaye kijana amesomea IT. Na ndio bahati nzuri ikawa kama amerenga. Ametoka tu Mzumbe Morogoro, akakumbana na biashara yangu. Akaipenda, ameaisha hata kuajiriwa, ameridhika na hiyo kazi.
Okay. Kwa hii ni kazi ambayo umeifanya lakini pia imezalisha kijana wako ambaye na yeye ameamua kufuata nyayo za mzee.
Ndio.
Okay. Haukumzuia pengine ukaona kama ni kazi ya mateso hivi, maana wengine wanasema kazi ya kupiga picha kama ni mateso hivi.
Nilichokosea kumuingiza moja kwa moja, nilimwambia aendelea kwanza uajiriwe itakuwa vizuri zaidi, lakini hakuridhika kabisa. Yaani ameona kwamba si pesa ni pesa tu, haina haja ya kwenda kuajiriwa.
Okay.
Hii inatosha.
Na matunda anakupatia pia?
Ananipatia vizuri kabisa.
Okay. Kwa hiyo na wewe umeridhika mtoto abaki kwenye kupiga picha.
Basi.
Lakini kuna muda MZEE Manyelo umetuambia hapa soko sasa hivi kama limekuwa gumu la ushindani kwa sababu idadi ya vijana ambao wamejiajiri ama wameajirika kwenye sekta ya kupiga picha imekuwa kubwa zaidi. Hauoni inamhatarisha mtoto kwenye ustawi wa ukuaji wake kimaendeleo pengine kwa baadaye?
Hapana, yeye mwenyewe ameahidi kujiboresha zaidi.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ana mpango wa kutafuta kibali, ikiwezekana hata watu wanataka kwenda naye mbali, hata kama ni Marekani aende.
Okay.
Bahati nzuri amesoma, sasa atafuta tu kibali awe free kwamba ni kazi yake special. Kwa hiyo ataingia popote. Na mpaka sasa hivi mkoa wa Shinyanga anaufanyia kazi.
Okay.
Wakiwa na kazi Shinyanga, mkuu wa mkoa anampigia simu, anakuja na anaenda.
Okay. Kijana kama amekuwa vizuri.
Yuko vizuri.
Mimi nataka kufahamu, wewe ni mkongwe sana kwenye tasnia hii ya upigaji picha. Kuna picha yoyote ambayo imebeba kumbukumbu kwenye maisha yako na safari yako ya upigaji picha? Either labda ulikuwa safari, ukaona mandhari tofauti na kupiga watu. Najua umefanya mengi. Kuna picha yoyote ambayo ukiangalia inasimama kama kumbukumbu kwenye safari yako ya upigaji picha?
Kumbukumbu ipo kwa sababu nimewahi kufika Kenya kwa sababu ya kazi yangu ya picha.
Okay.
Sehemu nyingi nimefika hapa Tanzania, ni sehemu chache sana ambazo sijafika kwa sababu ya upigaji wa picha.
Kwa umezunguka sana ile taifa.
Nimezunguka sana.
Yeah.
Mpaka Kigali, Burundi huko pote huko nimefika kwa ajili ya picha.
Picha sasa ipi?
Uliwahi kupata nafasi ya kumpiga pengine kufanya kazi na kiongozi yote mkubwa kama ndo ukawa wewe ndo photographer wake pengine? Maana umezunguka mataifa makubwa haya na kugusa mataifa kwa kipindi hicho sio rahisi. Inawezekana unakuwa na mgongo wa mtu nyuma.
Hapana, nilikuwa mara nyingi naenda labda na makwaya kwaya hivi wananichukua. Vikundi kundi fulani wananichukua.
Okay. Sawa, bado tuko.